Timu imecheza game FA ambayo tulikuwa na Geita Football Club, timu ambayo iko championship. Lakini pia Geita ina wachezaji quality wakubwa ambao unaona kabisa walitoka Premier League. Ya ndio maana wameleta game imekuwa ngumu sana kwa sababu wana uwezo pia kama walionao wachezaji walioko NBC, kwa sababu wao pia wamecheza NBC misimu miwili, msimu mmoja uliopita. Kwa hiyo tunaona game imekuwa ngumu sana kwa sababu hiyo. Ya, kwa mapokeo tumepokea vizuri kwa sababu toka tuko championship nadhani Mashujaa ni timu ambayo inakwenda mpaka raundi hii. Raundi inayofuata sisi tumeshafika, na last season tulicheza na Simba tukamtoa kwenye raundi inayofuata kama hiyo, lakini tuko katika raundi ambayo ina ushindani mkubwa. Ukiangalia ligi sasa hivi ina ushindani mkubwa NBC, kwa pia hata CRDB ina ushindani mkubwa. Yaani ukiona sehemu zote ligi imesimama, inahitaji watu quality, inahitaji watu wenye uwezo, inahitaji watu wanaojituma. Kwa hiyo ligi imekuwa ngumu sana kwa hivi sasa. Of course tulikuwa tunahitaji ushindi, kwa sababu ndio maana unaona tumejaribu kuangalia wachezaji ambao tumeanza kufanya substitution kuanzia dakika ya 30 kipindi cha kwanza. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuangalia ni sehemu gani yenye mapungufu, tumeweza kuangalia mapungufu yale kwa ajili ya kwenda kuweza kupata alama tatu. Of course mchezo wa Ken Gold utakuwa mgumu sana kwa sababu tunaona Ken Gold jinsi walivyojipanga, kwa sababu toka raundi imeanza duru la pili imekuwa gumu sana. Kwa hiyo tunaamini tunaenda kupambana, tunaenda kukutana na timu iliyo bora Ken Gold. Kwa hiyo lakini kwa sababu na sisi ni bora ndio maana tuko juu pale, basi tunaendelea, tunaamini katika vijana wetu tunaenda kufanya vizuri. Inshallah. Yeah, of course matokeo yamekuwa sio mazuri kwa Mashujaa, lakini ukiangalia back to back ya game tulizocheza kuanzia game ambazo tumetoka kuanzia prison, umeona back to back, yani kila baada ya siku mbili, siku ya tatu tunacheza game, siku mbili, siku tatu tunacheza game. Kwa hiyo umeona hata fatiki ya wachezaji imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo tunaamini hivi sasa kwa sababu tunakwenda kwenye mchezo ambao pia utakuwa mgumu sana, lakini naamini vijana wangu kwa sababu ya hali tunayoendelea kuwa nao, tunawapa maneno ambayo kidogo yanawafariji wao, na tunaona katika game hii ya CRDB walichokifanya hapa. Kwa hiyo tunaamini tunaenda kufanya vizuri katika game ya Ken Gold huko Mbeya. Baada ya mchezo huu hakuna mchezaji ambaye ni majeruhi. Mchezaji majeruhi nadhani alikuwepo Ibrahim Ame, lakini sasa anaendelea vizuri na tunaamini mechi ya Mbeya atakuwa yuko sawa kwa sababu tayari kaishaanza mazoezi taratibu, kwa hiyo itakuwa ni vizuri. Wasikate tamaa, tumepitia katika kipindi kigumu sana, lakini ilikuwa ni back to back. Kwa hiyo wasikate tamaa, waisupport timu yao. Hii ndio timu yao inayosababisha wao wanaziona timu zingine za ligi kuu. Kwa hiyo kuisupport kwao ni jambo la msingi sana, na kuwasupport vijana wangu ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo Mashujaa inapambana kuhakikisha inaendelea ligi kuu inaendelea kusalia katika mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo tunaomba mashabiki waisupport timu.
Kila mchezaji amefurahi kwa kuwa tumevuka katika 16 bora. Kila mchezaji lazima afurahi kwa kuwa ndio malengo yetu ili tufike mbali zaidi. Tulivyosema mechi hapo tunayofuata ni muhimu sana Ken Gold. Yaani tunaweka kipaumbele sana ili mradi tusiweze kupoteza. Maana tukipoteza na mechi hii itakuwa tupo chini sana. Tumeshafanya kila kitu, tumefanya tathmini mechi zilizopita. Mechi hii lazima piga huo, lazima tushinde mechi inayofuata. Mashabiki wote wa nyumbani ambao timu yao waisapoti, wasiache nyuma, manake sisi ndo timu yao. Wakituacha nyuma watatuacha peke yetu, itakuwa game so vizuri. Wakitushirikisha kwa kila jambo na sisi kwa kila jambo, tunahakika tabakia na tutafanya vizuri mechi inayofuata. Kwa jina naitwa Abdulrahman Musa, mchezaji wa Mashujaa. Tathmini ya mchezo wa leo, kila mtu alikuwa amejituma. Pia kila mtu alikuwa na focus katika mechi ijayo, mechi na Ken Gold, ili mradi kila mtu asitoke na majeruhi, wote wazima, ili tuwakilishe vizuri mechi ya Ken Gold ili tupate pointi tatu muhimu. Tulikuwa chini zaidi kwa sababu tulikuwa tunajilinda, maanake mechi tunaenda kucheza tumeshapoteza mechi mbili mfululizo, tumepoteza na Yanga, tumepoteza na Singida. Sasa mechi hii inayofuata inabidi tusipoteze kwa hali na mali, ndio maana tukawa tunajilinda sana ili tusipate majeruhi na tusipate pia kadi ambazo inaweza kwenye mchezo ujao tusiweze kushiriki.